Side here. Eh? Ameamka. Hongera ndugu yangu. Hongera. Ah! Ndugu yangu, tumepambana ndugu yangu, karanga zilikuwa ni nyingi.
Eh, sana.
Eh? Hongera mama yangu. Vipi? Ah, jamani. Mungu ni mwema. Sasa kikaango ni kiko wapi?
Hiki hapa, hiki hapa.
Tunampa mtoto.
Huku
Eh? Ah, hamna shida kabisa.
Basi serious.
Mambo ni mwema. Mungu ni mwema. Tuliwaambieni kwamba huyu mtoto kabla hajawa na umri wa siku 3 atakuwa ameshafikisha milioni 975. Umeona bana? Sasa hivi nasikia ndugu yangu ushafikisha 400. Diamond, hivi zile zitafika kwa mtoto kweli ndugu yangu?
Mama yake.
Zu, zitafika au ndio mambo ya kwenda kukushutia video.
Itafika jamani.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wapongeza sana wazazi wangu kwa kuniletea dada yangu katika umri huu nilionao. Naamini Diamond sasa ufunge kizazi. Inatosha.
Alipata
Inatosha. Eh? Mama hongera sana, Mungu ni mwema. Nataka niwaambieni wa Tanzania, Mwenyezi Mungu alinijalia hili penzi na ndio maana amewapa mtoto wa kike. Angekuwa mtoto wa kiume Diamond ulikuwa umeingia kwenye hekaheka. Mtoto wa kike copyright Diamond mtupu.
Ni baraka.
Hii ni baraka. Mzee Lukuga mtupu. Nani analeta dola huyo? Mungu ni mwema. Fumbwe. Ah, unachukua kwenye begi la Diamond unazileta huko.
Kimo. Fumbwe kimo.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Hii ndio riziki yangu Mzee Lukuga bana, nashukuru sana. Mungu ni mwema sana kwa kweli. Nimetoka Dodoma, nimerudi na narudi Dodoma tena bungeni.
Kweli.
Kesho nitakuwa niko bungeni.
Alisema hapa alisema walikuwa
Kasema hapa mama Samia.
Yes. Nina furaha moyoni mwangu kwa kumpokea dada yangu. Mtoto. Sasa mimi ndio nilikuwa mtoto wa kwanza na huyu nadhani Mzee Lukuga. Kwa sababu Zuu mpaka aje afanye tena muziki aje apate mtoto mwingine, amwache huyo mtoto kwanza afikishe hata miaka hata 7 na nini.
Awa mwisho.
Maana kwa tutabidi tukuchome sindano za uzazi. Ah no, tunakwambia ukweli. Tukuchome sindano za uzazi ili ifike miaka 7 ndo aweze kupata mtoto mwingine. Azibe ili gap kimziki. Usimshindilie watoto ukamuua kimziki.
kweli.